Kakao, yani koko kwa lugha ya Kimombo. Mradi huu, mtazamaji, unapania kuwawezesha wakulima ili waweze kutekeleza mbinu za kisasa za ukulima na kuboresha mazao na uchumi wa kaunti ya Kilifi. Gavana wa kaunti hii Gideon Mung'aro akielezea umuhimu wa taifa la Kenya kuangazia ukulima wa kakao. Mradi huu utatekelezwa kwa shamba la ekari 30,000 chini ya miaka miwili na inatarajiwa kutoa mazao ya tani 1.5 katika kila ekari kila mwaka.
We are here for purposes of establishing cocoa growing as cash crop in Kilifi County. Studies have been done and we are committed to come here and to revitalize the economy of this county. Cocoa is a cash crop that has not been fully utilized here in Kenya. The world's leading producers of cocoa are in West Africa. But the climatic conditions, the soil conditions, and everything else is suitable for cocoa and viability. So we keep try and establish partnership with the Kilifi County government. And through this partnership, we are going to onboard farmers. We shall establish, we have a model of establishing a nuclear farm. And later on, we are going to onboard farmers for communitization of this process.
Need also to get closer to the water. I have been able to brief them that the county has before tried to do water pumps within the river and it doesn't work. So the new thing is to make sure, because of our water tables along the Sabaki River, you do boreholes along the river, but not very close.
Na mtazamaji, tutoke Kilifi tuelekee hadi